Haji, hizi taarifa za kuondoka kwa Patrick Aussems, wewe binafsi umeziona kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo nimeziona mimi pia?
Mimi sijui zimetokea wapi. Unajua mimi nina shida moja kwenye mpira wetu wa Tanzania. Changamoto niliyoipata kubwa toka nimekuwa afisa habari na msemaji wa klabu ya Simba ni kwamba jambo linatengenezwa kwenye social media, lakini na sio reliable sources, lakini kukanusha iwe kazi yetu sisi. Sasa hiyo mimi jambo halijatoka katika sources za Simba, lakini bado sisi lazima tukanushe au tuthibitishe. Lakini niwaambie tu kwamba Patrick Aussems bado kocha wa Simba na ameenda nyumbani kwao kama ambavyo mtu yoyote mwingine angeenda, kwa sababu tulikuwa na short break ya international games ambazo ndio tulilotuleta huko Tunisia, na yeye amepata hiyo chance, ameenda kusalimia familia. Nadhani kati ya kesho kesho kutwa atarejea Dar es Salaam kuendelea na kazi yake. Mengine yote mimi sijaelewa wala sijasikia yametokea wapi, sijui chanzo chake, sijui chochote.
Lakini kupitia hii mitandao ya kijamii, kina Joseph Omog, kina kocha Jumaa na makocha wengi pia, taarifa zimekuwa zikianzia huku na baadaye zinakuja kuthibitishwa. Pengine na hili ambalo limeanza la Patrick Aussems ni mwanzo tu wa ule ule, halafu baadaye pengine mnaweza mkaja mkatoa taarifa rasmi.
Hili jambo limeanziaje? Hili jambo limeanza kutoka kwenye vyanzo vya watu wa Yanga. Mimi nawaambia ukweli, Yanga baada ya kocha wao kufukuzwa, yani lazima watoe draw kwamba na Simba lazima amfukuze kocha. Kwa hiyo imeanzia huko. Haijawahi kocha wa Mogo imeondoka, ilikuwa kimya kimya. Tumefanya kimya, haikuvuja mahali. Simba huwa hatuna kawaida ya kuvujisha. Masudi ndio kabisa. Hakuna kocha ambaye watu mfano ule kocha Darren Kerr, uongozi umefanya kikao usiku, tuko Zanzibar, mimi niko Zanzibar, nikaambiwa bwana rudi na kocha asubuhi, nikatangaza kwamba kocha baada ya kikao cha kamati ya utendaji. Kwa hakuna mahali siku kocha wa Simba kufukuzwa kwake imeanzia kwenye social media. Simba utaratibu wake ni kimya kimya. Habari rasmi ya Simba inatoka baada ya vikao kuamua hivyo. Kwa hakuna kikao cha bodi kilichokaa.
Unazungumziaje harakati za wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo? Unaona kuna possibility iko mbele ya kwenda kutetea ubingwa huu kwa mara nyingine?
Issue sio possibility, issue tunakwenda kutetea ubingwa. Possibility maana yake kuna uwezekano. Sisi hatuhitaji uwezekano. Sisi kuchukua ubingwa ni lazima. Tunasubiri ni yani mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuchukua ubingwa ni time tu. Yaani sasa unauliza swali, yani unauliza makofi polisi. Kwa hiyo si ubingwa tumwachie nani? Yanga, Mwadui au Leli Morogoro. Si ubingwa tunamwachia nani? Sisi nani tutamwachia ubingwa? Tumesajili, tuna timu kweli kweli. Kupoteza mechi moja, kutoa draw mechi moja. Sisi tuna target ya 100 points. Hiyo ndio target, 100 points. Ndio target ya mwaka huu. Sio ubingwa. Target ni 100 points ambazo tutazipata. Yani sisi tunataka kwa rekodi, sio kuchukua ubingwa. Rekodi ya kufikisha 100 points ambazo ndio wachezaji wameambiwa na uongozi unajua. Swala la ubingwa hiyo ni obvious. Unauliza yani unakuwaje yani? Sheikh, sisi tunamwachia nani ubingwa? Tumwachie Gongowazi kwa sokwaso. Hatufanyi kosa hilo Sheikh. Ubingwa ni time tu. Kwa hiyo nani yani ngoja mimi unaniuliza swali Oscar, nani tumwachie ubingwa wetu? Yani nani? Sisi hizi back to back zinarudia kila siku, zinatakiwa ziwe ngapi?
10.
Obvious.
Kwa sasa kuna mbili msimu huu inakuja tatu.
3 mpaka 2027 dada deki.